Wizara ya Maliasili na Utalii imetoa mafunzo juu ya matumizi ya mfumo wa kielektroniki PAIS wa kuwezesha utoaji wa taarifa za wanyama wakali na waharibifu kwa urahisi kutoka ngazi ya chini kwa viongozi wa vijiji na vitongoji kata tatu za wilaya ya Babati zinazounganisha vijiji 10 vinavyozunguka hifadhi ya Tarangire na Manyara. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa mafunzo hayo, mkuu wa wilaya ya Babati Manuela Kaganda akaipongeza wizara kwa kuja na mfumo huo utakaorahisisha mchakato wa kutoa mkono wa pole kwa wananchi watakaoathiriwa na wanyama na kuongeza kuwa itasaidia zaidi katika kujenga mahusiano mazuri.
Nitumie fursa hii kuwapongeza sana Wizara yetu ya Maliasili na Utalii kwa kuja na ubunifu huo, kutengeneza mfumo ambao utarahisisha mchakato huu wa kuweza kutoa mkono huo wa pole kwa wenzetu ambao watakuwa wamepata madhara. Na kwa kufanya hivyo tutaendelea kutengeneza mahusiano mazuri kati ya serikali au hizo hifadhi na wananchi ambao wanaishi karibu na hizo hifadhi.
Kwa upande wao, watoa mafunzo kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii wakaeleza urahisi wa matumizi ya mfumo huo, huku washiriki wakieleza manufaa wanayoyaona baada ya kupatiwa elimu ya matumizi ya mfumo huo.
Kipindi hichi sasa tumekuja tuweze kufanya mafunzo hadi kwenye level ya chini kabisa kwa wale ambao wako kule field ambapo matukio ndio yanapotokea. Na tunashukuru sapoti kutoka kwa wenzetu wa CCA ambao nao waliona umuhimu wa kazi hii na wakaridhia ama kukubali kuisapoti wizara.
Mfumo huu utakuwa na manufaa: moja, taarifa zao za uharibifu wa mali kupatikana kwa wakati na kufikishwa katika ngazi husika kwa ajili ya kupata stahiki zao kama kifuta machozi.
Mfumo huo almaarufu kama PAIS utawezesha urahisi wa utoaji wa taarifa pale wanyama wanapoingia kwenye makazi ya watu, lakini pia kutoa taarifa za uharibifu unaofanywa na wanyama kwa binadamu, hivyo kuondoa adha ya ucheleweshaji wa malipo ya kifuta machozi. Mimi ni Abel Said Lowassa na hii ni Asalo TV Online.